Kwa kila jambo tunasema wewe ni mwanzo na mwisho, my Lord Father. In the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
Weza kutenda jambo kwa maisha yetu.
Yes, Father.
Weza kuonekana kwa maisha yetu, my Lord Father.
Yes, Daddy.
Uweze kutenda jambo kwa kila jambo, my Lord Father. Uweze kusimama pamoja nasi na kila mmoja ambaye anatutazama, my Lord Father. Najua kwamba wewe ni wa haki na kweli. Utasimama na haki na kweli, na kwamba hakuna mtoto wako ambaye atapotea, Daddy. Mission imekuwa ngumu katika kila jambo, my Lord Father. Weza kuwa pamoja nasi, Daddy. Mimi sielewi jambo ambalo linaendelea, my Lord Father, katika hii sehemu. Sielewi kitu ambacho kinaendelea, my Lord Father, katika hii mambo. Kuwa pamoja nasi, my Lord Father. Weza kutuonyesha njia, my Lord Daddy. Weza kutenda jambo, my Lord Father. Uweze kuonekana na uweze kutamalaki katika hii anga, Daddy. Watu wengi wamekuita katika hii mission wakisema ya kwamba wanataka udhihirike na uonekane, my Lord Father. Wewe ni Mungu wa haki na wewe ni Mungu wa ukweli, my Lord Father. Mimi ni chombo tu kwako, Daddy, chombo ambacho unatumia kwa niaba yangu Baba, kwa niaba yako, my Lord Father, uweze kuonekana katika kila jambo Baba, uweze kuinuka, my Lord Father, uweze kutenda jambo, my Lord Daddy. I dedicate this day to you. Siku ambayo maofisa na Daktari Jomba ambao wametenga waweze kuelewana na waweze kusikilizana, my Lord Father. Katika hii mission, Daddy, we call upon Mama Ibrahim. Tunataka Mama Ibrahim back, Baba. Despite all differences, my Lord Father. Hata kama kuna watu ambao hawaelewani, my Lord Father. Hata kama kuna watu ambao hawasikizani, my Lord Daddy, uweze kutenda jambo, Daddy, uweze kuinuka, my Lord Father. Wewe ni Mungu wa miungu yote, my Lord Father. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi, my Lord Daddy. Yote uweze kuonekana, uweze kuinuka, uweze kudhihirika, my Lord Father. Uweze kushine kwa kila jambo, my Lord Father. In the mighty name of Jesus. Katika ile ndoto ambayo ulinionyesha, my Lord Father, wote waweze kukombolewa, wote waweze kuonekana, my Lord Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iweze kuonekana mahali hapa. Aweze kutuzingira katika damu ya Yesu Kristo.
Yesu, tenda maajabu Daddy.
Uweze kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Weza kuonekana in the mighty name of Jesus Christ.
Uweze Baba kujimanifest katika jina la Yesu.
Mungu, fungua anga Daddy.
Uweze kuonekana katika hii mission.
Fanya makubwa Baba.
Najua ya kwamba tunakuhitaji, my Lord Father.
Yes Lord, tunakuhitaji Daddy.
Wewe ni Mungu wa miungu, uliyeumba mbingu na nchi, ukasema ya kwamba tusifate Mungu mwingine ila wewe, my Lord Father.
Weza kufungua njia zetu Daddy. Weka fanya mambo ya ajabu. Yes Father.
Uweze kutenda jambo, uweze kuonekana, uweze kuinuka, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini Baba.
Onekana Daddy. Yes Lord.
Leo najua kwamba tunaona ushindi. Leo najua kwamba tunaona nguvu yako.
Yes Lord. Asante Mungu manze.
Utende jambo, uonekane kwa kila mtu ambaye anataka tuende kesho Mombasa, tuweze kuokoa Mama Ibrahim, tuweze kumuona Mama Ibrahim. Wengi Mama Ibrahim ni kama mama yao. Wanapoona Mama Ibrahim, wengine wameachwa na mama yao, wengine wameachwa na wazazi wao, my Lord Father. Najua ya kwamba wanaona utukufu.
Yes.
Shetani ambacho alikuwa amepanga utengano kati ya ofisa na Jomba, my Lord Father, waweze kushindwa, waweze kusabaratika.
Shindwe. Shindwe. Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus. Shetani hana nguvu juu ya hii, my Lord Father.
Akiwalai.
Naona ushindi in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
Oh my Lord Father, weza kuwa pamoja nasi. Weza kufahamisha ofisa Charles kazi yake. Weza kumwelewesha my Lord Father. Weza kumwonyesha kazi ya kiungu. Ameajiriwa na serikali Baba, na uongozi wa serikali unatoka kwa Yesu Kristo. Uongozi wote utoka juu mbinguni, my Lord Father. Weza kumpatia maarifa Baba, weza kumpatia maarifa na hekima itokayo juu mbinguni, my Lord Father.
Open for us, Open doors for our lives.
Tenda jambo. Tunaelekea kesho Mombasa.
Ilejo. Sio rahisi bwana.
Tupatie safari njema Baba.
Sio rahisi.
Tuongoze my Lord Father.
Wallahi si rahisi jo.
Weza kusimama na mkubwa Senior Dave
Jo wallahi.
ambaye ameweza kutubariki na 5,000 katika hii safari. Serikali imeamuru Baba, imekubali kipawa ambacho kimetoka juu mbinguni, ukisema ya kwamba umetia nguvu juu ya Jomba, my Lord Father.
Mungu wallahi fungua.
Weza kutenda jambo, weza kutuinua. Nambari ambayo inanionyesha watu 77 ambao watatoa 1,000, wote wabarikiwe. Nambari 7 ni nambari ya ukamilifu.
Thank you, Lord.
Oh my Lord Father, weza kutenda jambo
Thank you, Lord, for the greatness ahead. Thank you, Lord, for the greatness ahead.
katika jina la Yesu Kristo
I can see greatness.
nimeomba na kuamini.
Victory. Amen.
Amen.
Greatness. Victory. White doors. You can see white doors. You can see. You can see goodness. Yes, sir. Ay, rada, mbona umeniangusha buda? Mbona umeniangusha? Mbona umenisukuma wewe?
Elvis. Elvis amka. Elvis. Elvis.
Kwani rada? Achana yeye buda, guy.
Elvis. Elvis amka.
Acha, achana na yeye.
Elvis.
Wewe achana Elvo wewe.
Elvis amke.
Bro, acha.
Leta maji tumwagie.
Wacha ufala.
Leta maji tumwagie.
Nani wewe mwagilie? Nani?
Leta maji, leta maji.
Nani?
Leta maji tumwagie.
We peleka maji.
Usijaribu kujaribu chochote ambacho unakusudia. Nambari 143. Watu ambao mnao watu 76 wanaweza. Mama Ibrahim atapatikana. Mumekuwa na shaka, tatizo katika moyoni mwenu, ila mwanadamu kwa sababu aliumbwa na damu na mwili, hana uwezo wa kuelewa ambacho kinaendelea. Nisikizeni, nitakawia kabla sijarudi, lakini wachache wenu watanisikiza
Kuradi mani.
jinsi ambavyo mtumishi wangu anavyosoma Biblia na anavyonisikiza. Mathayo 7:7, tafuteni na mtapata, bisheni na mtafunguliwa, ombeni na mtapewa. Baba hataombwa samaki na mtoto wake ampe mawe, ila atampa samaki kwa kuwa yeye ni baba yake. Jinsi nilivyo baba yenu, nitawapa samaki sababu mumeomba samaki. Nisikizeni, siku inayokucha, siku inayokucha, nisikizeni tena, siku inayokucha, yaani kesho yake. Raukeni, musipokuwa na msaada wowote, si makosa yenu, ila kwa mioyo yenu yote naona mumeamua muwe pamoja. Mawazo yenu na tamaa yenu ya maisha, naona ya kwamba kuna watu ambao wanataka kuonekana kwa muonekano wao. Kuna watu ambao wanataka kuoneshana kazi yao na nguvu yao, ila sasa hivi tunahitaji mama ya yule yatima. Sasa hivi nitamuita yatima, hana mama wala hana baba, hawajui mahali ambapo walipo. Kibarua kikuu kwako, nisikize. Mumechaguliwa wachache Chini ya 300, na hata watakapozidi 300, mjue nyinyi mumechaguliwa wenyewe. Safari hii ni yenu, na huu ujumbe simpi mtu mwingine ila watu watatu. Mtumishi wangu ambao anaongea na mwili wake, mtumishi ambaye atawaokoa katika hii njia kwa njia ya kiserikali, mnamjua mwenyewe, hapo pamoja nanyi saa hii, na mtu ambaye nimempa kipaji cha kuwa mtumishi katika njia ya udaktari, ila pia naye awe mwepesi wa kuongea, asidhihirishe jina lake, ila mtukuze Mungu katika mambo yake. Na sasa hivi watu 73 watawezesha kufika mahali pale. Musiwe na tamaa kwenu ya kutaka hela, musitake tamaa ya kuishi pale vizuri. Pale mumeenda na lengo moja ya kumuokoa mama yenu nyote. Msije kusikiza maneno yengine yoyote. Najua watu wengi watawaambia muende mahali kwingine kusaidia. Najua watu wataenda mahali kwingine kuambia kwamba mfanye jambo fulani. Ila kwa sasa angalieni, kuweni na lengo. Nimewatuma katika njia moja, kuokoa Mama Ibrahim. Mengine yaje baadaye. Yeyote ambaye atawatuma katika kazi ingine, nami nawatuma kwa kazi ambayo nawatuma. Fanyeni jambo. Hamna mtu mbaya katika kikundi hichi. Uongozi hutoka kwa mwenye enzi Mungu. Uongozi ni kutoka kwa mfalme, kwa serikali yoyote. Msije mkajifanya naibu Yesu ya kwamba mnahukumu. Nyinyi si wahukumu katika jambo hili.
Sijakuelewa hapo mwisho, urudie. Rada, mbona Nani aleka beba yangu hapa chini? Kai, mbona kuna maji bro? Rada.
Kama maji imepotea.
Kwani ushaanza live?
Na nimerudi.
Yeah. Mkubwa, naona ni kama huyo ameanza live man. Hata salimia watu. Ongea na watu. Nikunywe maji man. Nasikia sijui aje leo. Shika hii. Ongea na watu, salimia watu, niangalie hizi mitambo. Naona tulishaanza live huku pande ingine.
Na umwambie nimerudi, asije nyoa nywele yoyote kwa mwili wake. Kama Samsoni nimemteua. Kipaumbele nimeipa serikali ambayo itaongoza, mengine mtaja kusoma baadaye, msiwe na shaka. Aiki, Charles, Tycoon,
Yaka bro.
Charles, mkubwa, Jomba, Aiki,
Kwanza utoke chini, amka hapa chini, amka hapo chini.
Amka.
Toka hapo chini.
Dave, Anita.
Kwanza amka hapo chini.
Siamke hapa.
Wapi Anita?
Kwanza utoke chini.
Wapi Pastor J?
Toka hapo kwa floor.
Champe.
Tom, Ndolo, Laiki, Tycoon.
Kwanza toka hapo kwa floor.
Siamke chini bro.
Kwanza tutoke umekaa chini.
Amka.
Hadi una sweta. Usikii baridi?
Ni mbona nilienda kwa kinyozi akakataa kuninyoa.
Si uliniambia ati mashini ilifika hapo ikazima, ikaharibika.
Charles ako?
Kwanza amka, si kwanza uamke.
Tycoon,
Rada.
tunakula nini?
Sasa tunakula vako.
Charles amekaa pale kwa kiti.
Tuko Mombasa mtu hapa?
Tunaenda
Mama IBRAHIM ako?
sasa tulikuwa tunaenda mguu.
Mama IBRAHIM.
Umesikia Aison alikuwa huyo jamaa imesemekana asinyolewe.
Mama IBRAHIM.
Hata kama Mama IBRAHIM Elvis.
Mama IBRAHIM.
Situlie, unaita na Mama IBRAHIM wapi?
Ako wapi Mama IBRAHIM?
Si ndio tuko hapa tujue tutaenda aje kumtafuta.
Tycoon ako wapi Mama IBRAHIM?
Si ndio tukuja tujue tutamtafuta aje.
Mama IBRAHIM. Ako wapi? Ndo huyu mweupe? Oh, ako? Nendeni Mombasa. Msimguse chombo changu.
Haya.
Mumehitaji uwepo wa Mungu kwa siku mingi. Hamna imani kwa vyombo vyangu ambavyo napitishia ujumbe kwao. Mumeelewa ya kwamba yupo Mombasa. Amkeni, nendeni. Nimewatuma jinsi Ibrahimu alivyotumwa kwa nchi ambayo hakuelewa, kwa nchi ambayo hakujua. Nimewatuma watu niliotaja. Baraka, baraka, baraka. Jueni hali ya Jomba, mweleweni kwa kila jambo, muulizeni ambavyo anatabiri, lakini pia muwe macho kwa kila jambo. Hekima yenu na akili zenu zisibebwe na mambo ya ulimwengu. Nimetabiri mema kwenu, yote yawe salama. Amani na iwe juu yenu.
Buda. Buda. Siamuke Buda. Cheki. Action. Amuka Elvo. Amuka, acha ufala. Sasa Mtume anasema twende Mombasa, unalala hapa.
Mombasa, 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 tunaenda Mombasa wapi?
Si utulie kwanza, si ukuje. Amuka. Ona huyu jamaa. Mtume amesema twende Mombasa na watu watakubali mani. Acha hizo, amuka
Siamke kwanza hapa chini.
Nanyuki, Nanyuki,
chini.
Kwanza amke hapa chini.
Amuka.
Nanyuki.
Amuka wewe. Mambo ya Nanyuki unataka ku Nanyuki gani?
Kwanza utoke hapa chini.
Kwani uko na nyuki zako?
Mbezi simpe jacket yako atoke hapa chini.
Si ndio nashinda huyu msee ananiambia mambo ya Nanyuki ati kwani uko na nyuki zako? Wewe unadai kwenda Nanyuki.
Usikii baridi ukiwa umelala hizi bed.
Amuka mani, aona huyu jamaa mani. Si amuke tuendelee mani. Amuka.
Nanyuki. Ni wapi? Mombasa.
Kimwagilia maji hiki kimsio unajua kiko na ufala.
Tulia.
Acha ufala, si amuke.
Mbona alimwagilia maji manze?
Amuka, amuka.
Mbona alimwagilia maji?
Si amuke. Acha ufala, unalala aje chini kama kwani umekuwa nani? Na huyu jamaa. Tunaenda Mombasa. Na hivyo ndo iko.
Wapi? Wapi? Ofisa alisema Nanyuki.
We, usikize kena kushow. Ni mtume amesema, mimi nimesikia.
Ita ofisa cha. Ai, kwani ako hapa?
Si ndio ule huko na tusi tulianza hadi live.
Ati live.
Bro.
Ofisa ni hata sema mahali tunaenda.
Sasa afisa anasema aje? Wewe unasikiza afisa ama unasikiza mimi?
Wewe. Ofisa atuambie.
Na si uende uongee naye pale. Na uache kunini. Na uvae hizi viatu, hebu vaa hizo slippers, uache kutembea huku.
Kwanza amka hapa chini. Mimi kwanza nataka amke hapa chini.
Hizi za color red.
Vaa hizo. Ati zinakaa red. Hizo za red. Hizi ni purple. Hii ni purple. Amuka man. Jaribu kuongea, enda jaribu kuongea na wasi tuende hivyo.
Siwache nivae kofia. Siwache nivae kofia, unajua
Vaa kofia, vaa kofia.
mtumishi alisema nisinyoe hii nywele.
Nakupa zile madigaga zangu za blue.
Acha nivae tu hii.
Hizo zinakwambia huwa zina kill scene.
Kwa salama. Mama Ibrahim. Wapi Mama Ibrahim? Mnanitesa. Mambo ni magumu kwangu. Mtume amerudi.
Simletee maji.
Acha nikuletee.
No, ni wewe, nasema uniletee maji.
Acha nikuletee.
Nasema uniletee maji.
Acha nikuletee.
Nasema uniletee maji, Elvis.
Acha nikuletee.
Si mimi. Wewe nasema uniletee maji.
Acha nikuletee. Acha nikuletee.
Kabisa hapo nimekunywa soda yangu.
Nataka maji.
Elvo.
Mtanisikiza.
Enda huko mbele.
Mtanisikiza wala hamtaniamini. Mtanisikiza. Niende wapi? Nipeleke, nibebe.
Ati nikubebe. Man, kwani leo rada. Kutoka uende uanze kuomba na shindo rada yako.
Mombasa.
Aya.
Nendeni Mombasa. Kubwa.
Yeah.
Mombasa. Mombasa. Kubwa. Twende Mombasa. Twende. Tuamke twende. Amka twende Mombasa. Twende Mombasa. Chukua kamera twende Mombasa.
Wacha maneno mingi.
Chukua kamera twende Mombasa mkubwa.
Kaa chini.
Twende Mombasa.
Si, kwani unadai kwenda Mombasa wewe?
Twende Mombasa. Twendeni Mombasa.
Kwani unadai kwenda Mombasa mkuu wewe?
Mombasa. Twendeni Mombasa. Twende Mombasa.
Acha mambo mingi. Ni nini man?
Twende Mombasa. Twendeni twendeni.
Si ndo maana tumewasha kamera kwani tunaenda Mombasa utubebe kwa mgongo ama
Sawa. Chukua kamera twende. Twende Mombasa mkubwa.
Kwanza kaa chini.
rada? Kwani unadai tuende na wewe utubebe kwa mgongo?
Twendeni Mombasa.
Kwanza kaa chini. Keti kwanza.
Wewe tulia wewe.
Tulia, wacha maneno mingi.
So ndo maana tumeingia live ujaribu kuongea na sisi tuende. Sasa wewe kwani unadai tuende mguu?
Na si tunaenda
Hebu kwanza relax dakika mbili.
Bro, kwani rada?
Mombasa.
Hebu kwanza tulia kidogo.
Si tulie.
Mombasa.
Tulia tu kwanza kidogo.
Mombasa.
Tulia na utulie.
Ashike mchanga.
Atutaenda sasa, si atashikaje?
Ashike mchanga na akanyange.
Bro.
Hebu kwanza relax.
Twende Mombasa.
Hebu kwanza wacha maneno mingi. Hebu kwanza tulia.
Mkubwa jamaa, mimi leo simuelewi.
Tulia tu kidogo. Tulia tu kidogo.
Mombasa. Mombasa.
Tulia, tulia.
Twende Tamed. Twende Tamed. Ama Garden Side.
Tulia, tulia Elvis. Elvis, tulia, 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 man. Kaa chini. Tulia. Acha maneno mingi. Tulia.
Twende Mombasa.
Hebu kwanza tulia kidogo. Hebu kwanza tulia kidogo.
Toa kunywa maji. Asante kwa maji. Asante Aiki kwa kunipea maji. Mombasa.
Kaa chini hapo. Keti tu tulie.
Tupeleke Mombasa.
Tycoon.
Tycoon ako?
Tycoon ako hapa.
Ha? Bro. Bro, tuko live haki. Ongea na watu sasa hivi vile watu wako.
Hebu kuja Tycoon. Unajua wewe ndio unaelewa hii maneno, mimi sielewi. Hebu kuja uketi hapa ueleze Elvis.
Eleze nani? Mombasa.
Tulia, tulia tu Elvis kiasi. Tulia, tulia, tulia tafadhali.
Mombasa.
Tulia.
2 days atakufa.
Tulia.
2 days Mama Ibrahim atakufa.
Kidogo tu. Hebu Tycoon nieleze.
Twende Mombasa.
Nasema aje?
Twende Mombasa.
Si usikie, acha kuni utaniraruia kaka jacket manzi na vile nilikanua
Twende Mombasa.
Si utulie tu
Twende
mudhurua mani.
tafadhali.
Mombasa.
Si utulie.
Si usikie nikushow.
Twende Mombasa.
Si usikie kwanza bro.
Twende Mombasa Tycoon.
Si relax. Kwani si basi uende man.
Sawa.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mombasa.
Man, tulia, tulia, tulia mani. Tulia mani.
Mombasa.
Tulia.
Mombasa.
Wanaume orio. Si tulie.
Mombasa. Mombasa.
Tulia bro. Man, kaa chini man.
Elvis, mimi si utulie. Si utulie tu tafadhali.
Mombasa cha.
Tulia man.
Si utulie. Ha? Si utulie.
Watu nataka watu wa support. Ndio maana nafaa tuende Mombasa.
Washa support.
Umesha support wapi? Yes, wewe nashinda kwani ama ulikuwa una fare yako?
Hebu mueleze. Unajua mimi sielewi.
Do you have your fare?
Kuna 200.
Mtume ameongea akasema aje? Nafaa tuende Mombasa.
Ni Mombasa, Charles. Twende Mombasa. Twende Mombasa, Charles. Charles, twende Mombasa.
Tuenda Mombasa na vita, kashike.
Wacha na mimi. Mombasa, Mombasa.
Kana munyoka.
Mama Charles.
Man, tulia man.
Acha maneno mingi.
Mama Charles.
Tulia.
Mama Charles.
Nini? Wacha.
Mama Charles. Mama Ibrahim. Mama Ibrahim.
Man, tulia.
Elvis, wacha maneno mingi.
Mama Ibrahim.
Tulia tu. Tulia,
Mama
Iko wapi
wacha maneno mingi.
Ibrahim.
padlock? Hebu nisikie.
Mama Ibrahim.
Ni nini?
Mama Ibrahim. Mama Ibrahim. Mama Ibrahim. Mama Ibrahim. Mama Ibrahim. Mama Ibrahim. Ibrahim atakuja atatupiga. Ibrahim ako kwa depression. Ibrahim.
Elvis. Tulia tu.
Tunaenda wapi?
Mama Ibrahim.
Sasa unaenda wapi?
Keti hapa chini.
Acha nilock hapo.
Mama Ibrahim. Na nimeweka hii. Mama Ibrahim.
Bro, kwani rada ni wapi? Mkubwa. Si tufanye aje? Huyu jamaa sioni kama tutasaidika.
Shida yake ni nini?
Si tukue na wewe hapa.
Shida yake ni nini?
Mimi tushaanza live na already mi kama ni kwenda hiyo Mombasa, nyinyi mmesema tu tuingie live. Mimi nimesha set live. Huyo anataka kwenda kwa Mama Ibrahim mguu kama simuelewi. Wewe unaonaje? Chukua mic tuongee na watu. Nimeweka namba ya Elvis by the way, nimeshaipin hapo hata kwa nini?
Simu yake iko.
Iko kwa screen, simu yake iko hapo ndani na charge na moto.
Siende uchukue.
We.
Hii simu yake. Oh, njoo alikuwa anadai kuniraruia ka jacket kangu kamdhurua.
Kwani kunaendanga aje?
Hata kama niligongwa, aka nilikuwa nadhani ni ka Louis Vuitton. Kumbe kameandikwa Louis Comotonsmon. Walinigonga.
Mwamsheni mahali alipolala mtumishi Daudi, mwambieni nambari 7 kwake. Wengine 65 nambari 7 kwao.
Sijakusikia.
Hujanisikia, lakini mwenzako amenisikia. Usiwe mwenye pupa na kuongea mingi, uwe mtulivu. Kibarua chenu rahisi. Kesho asubuhi mwamkie kuwa pale ambapo mumeambiwa na mtumishi wa Mungu. Wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu, na wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu.
Akina nani hao?
Safari ina siku 5, na ikizidi pale, jueni ya kwamba Mungu si wa haki na kweli. Siku 5, fanyeni jitihada yote ambayo Mungu amewatuma, kibarua mlichopewa na kitimie. Wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu.
Nimecapture hiyo kitu amesema. Ika tunaweza isikia.
Ndio hiyo.
Wote ni watumishi wangu, na wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu, wote ni watumishi wangu.
Wakina nani hao?
Safari ina siku 5.
Sasa inaweza sikika sasa, acha nimwamshe.
Mujulisheni mtumishi Daudi, akianza na yake yote yatatimia.
Mkubwa unaona tufanye aje huko? Kasimu kako katenje kako kako na credo. Juu mimi nimesikia Senior Dave ametajwa na mtume.
Nataka kupigia nani?
Nikasikia anafaa atume 7000. Ama alisema how much ulisikia?
Amesema?
7000.
Akasema atatupea 5,000.
Elfu au alisema 5.
You have insufficient balance. Press 1 to redeem Bonga Points. Press 2 for Okoa Jahazi.
Wacha ni send please call me.
Use M-Pesa to top up your line by... Sorry, please call me service is not enabled for this number. You have insufficient balance.
Kwani mbona niko disabled? Hebu acha nipige na line 1. In line 2. Sijui ingii kwa nini? Siona ingii. Acha tupige na hii. Ah, inaitana. Ah, halo mkubwa.
Yes.
Si unipigie tafadhali walai. Hata kamekatika. Sikia credo. Ndani tafash. Walai ka credo kameisha kwa hiyo line 1. 7 7 6 7 0 32. Piga na hii.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold.
Busy.
Kwa kuwa hamsikizi maneno yangu.
Halo. Halo mkubwa.
Yes, sir.
Oh, niko hapa kwa studio. Alafu ndo tulikuwa tunapanga ile kuenda Mombasa kutafuta mama ya Ibrahim.
Okay.
Na kuna vile mtume amekuja.
Mpe masharti. Hamna kumwelezea.
Nimeambiwa unafaa utume 5K.
7.
Nani amekwambia 5,000? Pokea viboko.
No lie.
Mbona usikizi?
Saba. Acha mani.
7,000 kwake.
Cheki simuelezee mani. Mani. Cheki simuelezee mani. Halo. Mpigie mani. Acha ninyore mani. Ai. Acha ninyore. Pigia Dave mwambie. We, buda. Pigia Dave.
Hizo ni alama imejichora hivyo kwa mgongo.
We, usiniongeleshe.
Sasa kwako mtumishi wa Mungu Charles, kibarua kwako. Adhibu haikuwa kwako, ila una kibarua kimoja. Mweleze jinsi ambavyo kulitamkwa. Alama kwake saba, alama kwake saba, na mengine yatafuata.
We bro, niko choo man, niko choo na kupigia, niko choo.
Yes, My brother.
Niko choo bro, wacha nitoke.
Kwake anasema ya kwamba yupo msalani, sitamwadhibu, ni hali ya binadamu.
Sasa hivi ametoka msalani. Musikize tena, mwarifu yote ambayo yanatendeka. Mwambie alama ni 7 kwake, alama kamilifu.
Hello.
Yes.
Yes, my brother.
I'm good, mister.
Pia mimi niko poa.
Hata mimi niko fine.
Yeah.
Yes, Mr. Charles, nangoja market ifunguke. Inafunguka saa 6 leo.
Ndio nagojea. Pia sisi tunagoja kutoka
Kutoka kwenda wapi ndugu yangu?
kwenda Mombasa.
Wa? Ehe.
Kutafuta Mama Ibrahim.
Wow, that's good, man.
Na mtume ametuambia tuna siku 5 tuwe tumefika.
Okay.
Na saizi tuko live.
Aya, mko live YouTube bro. Na mbona mpige hizi niambia man?
Tuko live. Na mtume amesema alama ni 7 7 7.
Usimbebeleze.
Yes.
Kwa hivyo utume 7,000.
Najua hata nilikuwa naenda kuona, si unajua rafiki yangu je alipotea, hata nimeenda kwake saa hii. Hata ndio nimefika hapa, hata nilikuwa
Amesema mtume amesema utume 7,707 ndio complete.
Lazima nitume bana, lazima
Na hiyo haina excuse.
sitaki viboko bwana.
Haya.
Na upige hata wewe utoe.
Mwambie ni uchaguzi wake.
Mimi sitatoa peke yangu, hata utoe. Na kama utatoa upigwe viboko. Mbona usitoe na unataka kusaidia?
Pia mimi nitatoa.
Yes, mimi natoa, natuma saa hii. Namba ni gani bana? Mimi sitaki kupigwa nikiwa na huku man.
Namba ni ya Elvis. Yeah.
Aha.
Namba ni ya Elvis.
Yes.
Yes.
Natuma saa hii, natuma saa hii. Namba ni 07000. Nipe namba 0700. Naijuanga hivyo.
Nakuwa 00 3 3 7
374837. Najuanga
4837.
Mwambie nimetuma bana, mwambie nimetuma, nataka hiyo baraka.
Okay, nitaconfirm hapa.
Hii mwaka lazima tuendeze GLE. Baraka tunazichukua kuzichukua. Baraka, baraka, baraka. Mwambie nataka baraka.
Ni ukweli.
Umereceive?
Acha nione.
Baraka, baraka, baraka kwake, usiangalie.
Lazima tubuy, lazima tuendeze GLE bro. Nataka baraka, baraka, baraka.
Lazima, lazima.
Nimemuinua.
Baraka.
Baraka, baraka, baraka.
Baraka, baraka, baraka.
Tumeshukuru sana.
Na pia mumwambie mtumishi je, mahali alipo niulizwe.
Okay, tumereceive. David Kimani Muigai. Tunashukuru sana.
Anapoanza mtihani unaanza.
Guys, nimepewa mtihani. Nimeambiwa kibarua kwangu. Na so mwenye anataka baraka alama ni 777. Wenye wanatuma baraka hapa na wasoma. Na inasema mbarikiwe.
So nangoja kuwataja majina hapa wenye wanatafuta baraka.
Wote watakaotumia nafsi hii katika kila jambo, katika kila mission. Nina mishoni tatu: Mama Ibrahim, Mtumishi J na dada ambaye hamjui anaitwa Dada Emma. Nitakuja kuwajulisha baadaye.
Tycoon,
Angalia kwenye shati yako katika upande wa kuume, nambari 1 haikuwekwa. 777.
Alama ndio hii hapa, alama ya baraka. Acha nianze kuwasoma majina. Naona kuna Paul, may God bless you. Mungu akubariki sana Paul. So guys, tunaomba mtu support ndio tuweze kuelekea kwenda Mombasa. And
Nisikize tena, nisikize kwa makini, uwe mwangalifu. Tengenezeni amani kati yenu, mkweli atakuja baadaye.
naona kuna mtu ametuma baraka yake. Paris, may God bless you. Ubarikiwe sana. Mungu azidi kukubariki. Naona kuna Katunge pia yeye ametuma baraka yake. Mungu azidi kukubariki, azidi kukuonekania kwenye maisha yako. Naona kuna mwingine ametuma baraka, baraka, baraka. Naona kuna Mwikali, may God bless you, azidi kukuonekania kwenye maisha yako. Mzidi kubarikiwa mkiendelea kutusupport. Kama hujatuma support yako, tunakuomba uweze kufanya chochote ulicho nacho, Mungu atakubariki. Naona kuna Jennifer, may God bless you.
Unaniudhi, unaniudhi, unakasirisha, unanikidhii. Nimetaja watu wangapi? Wale ambao nimetaja watakamilisha hili. Kesho mtaondoka. Baraka iwe juu yenu, baraka iwaongoze kwa kila jambo, muongozwe. Ukuta wa Roho Mtakatifu wajaze, na muwe na Mungu pamoja nanyi.
Naona kuna Vincent ametuma baraka yake.
Mungu akubariki sana Vincent. Florence, Mungu akubariki.
Duniani mambo na kinyume yake, baraka na laana huandamana. Wengi wameitwa, lakini wachache watakubali. Je, upo kati yao? Kazi niliyowapa ni ya watu sita, wenyewe mwawajua. Mkishirikiana kwa pamoja, yote yatawezekana. Yule mama yupo peke yake, lakini siku tatu zikipita atakuwa na wengine. Tafadhali, kwa hisani ya mbingu na wasihi, Mungu atende jambo. Amina. Baraka, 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 baraka.
Nancy, may God bless you. Tumeweza kupokea baraka yako. Tabitha, Mungu akubariki sana, azidi kukuonekania. Mary, may God bless you. Irongo,
Maji.
Irongo,
Nataka maji. Maji, Taiko, Nike.
pia wewe ubarikiwe.
Nike.
Mercy,
Taka maji.
tumepata baraka yako.
Nike.
May God bless you.
Sasa maji.
Ugali.
Ugali. Ugali sahi.
Nike.
Unataka ugali?
Nike.
Eh. Leo maji.
Nike.
Leo maji. Shika.
Maji.
Shika. Na utoke chini man. Kwani unataka kushinda umekaa chini?
Jane, we receive.
Unataka kushinda ukiwa umekaa hapa chini?
Nataka maji na ugali Mombasa.
May God bless you. Ubarikiwe
Hebu kwanza shika
Siku
sana.
maji.
mbili, siku mbili.
Ndio maji kwanza.
67,000.
Clear.
67,000, David 7,000. Aiki. Maji. Ingine, nipe ingine.
Ndio.
Acha nikunywe hiyo.
Sawa.
Ingine ya mwisho.
Na una sweat, kwani rada? Una sweat?
Tulia.
Ni nini?
Mombasa.
Hamutaoga. Hamutaoga.
Okay guys, tuzidi kusupport, tuzidi kusupport. Tuzidi kusupport. Kama venye Mtume amesema, watu watafute baraka. Watu wazidi kutafuta baraka. Watu wazidi kutafuta baraka.
Acha kuniweka mic. Mbona uniweka mic?
Naona hapa kuna mtu ametafuta, kuna
Sasa kwenda ukae pale na Charles.
Na unakaa aje na Charles?
mtu
Acha kuniweka mic wewe.
Kae pale na Charles. Sio ukae pale na Charles.
Wacha kuniweka na mic.
Wewe acha ujinga wewe.
Wacha unanipiga nini?
Ah, tulia.
Acheni kupigana sasa.
Ananipiga huyu ugali iko.
Wewe sasa oya.
Sasa hata nyinyi mko na ufala.
Ni nini?
Nataka ugali.
Wewe unataka ugali ulikuwa
Ai, sasa ni nini? Ni nini hivyo?
Ananiweka mic kwa nini?
uko na unga unataka ugali.
Ni nini? Kuja.
Sasa nashangaa.
Why is he recording me?
Sasa ngapi unatisha ugali Elvis?
Kuja bro. Kuja.
Unaitisha ugali saa hii
Kuja.
Sasa ngapi unatisha ugali?
saa 6.
Where is he recording me?
Ah, mtafutie chakula. Exo.
Where is he recording
Sasa
Eh?
me?
ngapi? Sasa ngapi?
Hata tu hata kama ni soda na mkate. Kwanza ama maziwa na mkate.
Ama zake zimeshika.
Eh.
Kuja Elvo, kuja.
Unajua sielewi mambo ya Elvis leo bana.
Elvis kuja. Wewe mletee maziwa na nini?
Hii mic ikae hapa.
Kuja tukae tu hapa Elvis.
Maziwa inatoka wapi mkubwa hadi?
Sasa duka zimefungwa huko hivi.
Kuja, kuja Elvis.
Labda tuende town.
Mtafutieni maziwa na mkate.
Nataka tuende town mkubwa. Tutoka hapa tuende town.
Kuja Elvis.
Sasa unaenda town huko na hiyo pesa ya kuendea.
Elvis kuja uketi hapa.
Tuende town juu ya mkate.
Mtafutieni maziwa na mkate.
Mkubwa sasa tuende town juu ya mkate. Sasa kumefungwa.
Huwezi kosa shop huku imefunguliwa. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 6 haijafika.
Ah. Tena na kaule msanduzi yako pale hivyo.
Haya, Mary, nimepokea baraka yako. Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukuonekania, Mungu azidi kutenda wema. Tulia tu hapa. Lala tu hapa kidogo Elvis. Tulia tu hapo. Tulia. Tulia tu. Tulia hapo. Aiki, mtafutieni nini? Mtafutieni kitu
Ndio nataka ni confirm msanduzi kata nipeleka town.
anaweza kula.
Juu sasa hivi
Saa 6 au kwanza enda shop hapa hivi, hii area uangalie.
hapa sasa hakuna shop.
Saa 6 haijafika.
Area hakuna shop.
Saa 6 haijafika. Enda uangalie. Usiseme na hujaenda.
Msiguze pesa kwenda Mombasa. Mnaenda wapi?
Ah, enda na kutumia yangu.
Msiguze hiyo pesa, no. Usiguze hiyo pesa. Hiyo ni ya Ibrahim.
Hapana.
Usiguze hiyo pesa.
We, siguzi hiyo. Acha nikutumia, namtumia yangu.
Usiguze hii pesa.
Aiki, enda unini? Kutumia.
Mombasa.
Tulia tu Elvis kidogo. Tunaenda Mombasa, tunaenda.
Tukifungua hapa Elvis atajaribu kutoroka tena.
Tunaenda hapana, sinda tunafunga alafu nifunge.
Mimi nataka nipigie Jomba. Aseme naenda Mombasa.
Tulia kidogo Elvis kwanza unini? Letee.
Tupigie Jomba.
Mpa namba yako.
07. Sawa.
Pigia Jomba na hii simu yangu.
Saa 6.
Mimi nataka tuwe na Jomba Mombasa. Mama Ibrahim anateseka.
Enda hapo hivyo chini.
Mama Ibrahim anateseka.
Mtafutie, muangalilie maziwa na nini na mkate ama.
Mama Ibrahim anateseka. Mama Ibrahim anateseka. Mbona mnafanya pole pole mama Ibrahim anateseka, wewe unafanya pole pole.
Man,
Mama Ibrahim anateseka.
wacha maneno mingi.
Mama Ibrahim anateseka.
Sasa ni nini? Ni nini Elvis?
Mama Ibrahim anateseka.
Ni nini? Ni nini?
Mama Ibrahim.
Ni nini?
Mama Ibrahim anateseka.
Sasa ni nini man?
Mama Ibrahim anateseka. Mama Ibrahim. Mama Ibrahim anateseka. Mama Ibrahim anateseka.
Hebu amka. Hebu fungia huyu jamaa huko.
Ni wapi Mama Ibrahim?
Naona hakuna haja nifungue mlango basi.
Mama Ibrahim anateseka. Mama Ibrahim.
Elvis, sasa ni nini?
Mama Ibrahim.
Ni nini mbaya na wewe?
Mama Ibrahim. Najua kesho atakuja kunisumbua akisema mama yake, naona. Mama Ibrahim anateseka. Mombasa tunaenda lini ofisa? Mama Ibrahim.
Acha maneno mingi man.
Mama Ibrahim.
Siwache tu maneno mingi utulie.
Nateseka. Kidney imebaki moja. Kidney imebaki moja. Kidney imebaki moja mkubwa.
Si utulie.
Kidney imebaki moja.
Saizi ni solution tunatafuta ya kufika huko man. Sasa nini saa nini hizi unaanza?
Kidney imebaki moja.
Eh? Elvis. Si unatafuta njia ya kwenda mpaka Mombasa?
Kidney imebaki moja na wanataka.
Sasa ukilia Elvis, si tumekuja.
Sasa tumekuja hapa tusaidike.
Sasa ukianza kulia.
Sasa tena umeanza maneno zingine. Si utulie tu tuone kama tusaidika.
Twende Mombasa, twende Mombasa hata miguu.
Sasa umeanza kutuanisha vitu za.
Kwa maji.
Hello. Yes. Hello. Yes.
Bwana Charles,
Yes, niambie.
Vipi?
Poa sana.
Hao vijana wamefanya vibaya kuamsha Elvis kama anatumika. Ndio maana unaona behave hivyo. Mwambie atulie.
Sasa mimi unajua mimi sijui hii maneno.
Nasema
Mimi ni mtumishi Gabrieli.
hao vijana kuwa naamsha Elvis Saila anatumika. Ndio maana unaona na behave hivyo. Bado hajatoka mahali alikuwa.
Mimi hata mimi sijaiona akibehave venye ana behave. Mpaka mimi mwenyewe nimeshindwa ni nini mbaya.
Ni vile wao vijana ni bangi wanakunwanga. Elvis Saila anatumika, hawafai kumguza na hawafai kwenda hapo.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Wacha niangalie hiyo maneno. We, guys, tuendeleeni kusupport. Daniel, may God bless you. Mungu akubariki. We. Guys, tuzidi kusupport, tuendeleeni kusupport. Martin, nimeona baraka yako. Mungu akubariki sana. Tuzidi kusupport, tuzidi kusupport. Tuzidi kusupport guys. Ndio tuweze kutoka. Ndio tuweze kutoka kuelekea Mombasa. Tuzidi kusupport guys, tuzidi kusupport.
Basi nakwambia hapo nje huyo msanduzi hadi hayuko. Hapo tuende town.
Hakuna mahali, hakuna venye mnaweza mshughulikia.
Sasa hivi kuna ngumu.
Hakuna kitu mnaweza pika hapo.
Sasa hadi duka zimefungwa mkubwa.
Hakuna, hamna nini shopping hapo.
Labda tumpe maji moto.
Hebu nichote ya maji. Leta ya maji nikunywe.
Lakini ile ugali Elvis alikuwa amekula lunch kweli anaweza kwanza na kisia njaa.
Tuzidi kusupport guys. Naona kuna Rachel. Rachel, may God bless you. Ubarikiwe sana Rachel. Thanks for your support. Tunakushukuru. We.
Msijaribu kumpa maji, mwili wake hautumiki kwa roho ya bahari. Msimpe maji yoyote. Mwanadamu yuweza kuishi bila chakula cha kimwili, bila maji, ila kwa uwezo wa Mungu. Na iwe hivyo. Maji. Pe maji. Pe maji. Maji.
Hapana.
Maji. Pe maji. Taka maji. Pe maji. Pe maji. Taka maji. Pe maji. Maji. Taka maji huku.
Yaani ni maji imemwaga.
Kwa wapi maji? Mbona unafunga tap Tycoon?
Natoka hapa.
Mbona hutaki nikunywe maji Tycoon?
Ah.
Nipe maji Tycoon. Tycoon nipe maji. Tycoon nipe maji.
Si ndio si ukunywe maji basi. Wewe unaharibu tap hapa. Na bro, shida ni gani leo haki?
Mikaeli.
Esther, may God bless you. Ubarikiwe sana Esther.
Afisa huyo jamaa alale hapo.
Mbona makataa kunipea maji ofisa? Ofisa waambiwa nipe maji.
Elvis.
Waambiwa nipe maji.
Elvis.
Maji.
Kidogo tu. Hebu kwanza nisikize.
Maji.
Hebu kwanza nisikize tu tafadhali.
Maji.
Kidogo tu.
Maji.
Nisikize tu. Nisikize tu Elvis. Tulia.
Maji.
Lala tu hapa kidogo.
Maji.
Lala tu hapa kidogo. Tafadhali nakuomba.
Maji. Maji.
Kidogo tu. Lala tu hapa.
Maji.
Kidogo. Lala tu hapa kidogo. Lala hapo. Lala hapo tu tafadhali. Tulia tu hapo.
Oh. Maji. Afisa maji.
Tulia hapo tu Elvis.
Usha utaweza kufanya hii kitu leo? Ofisa.
Mkubwa ama tuende live.
Tutafuteni, wacheni tutafute tu tutoke kesho. Wacheni tu nini tutafute tutoke kesho.
Sasa kama mtu wako hivi, unaona kufa njaa.
Wacheni tutafute, wacheni tu nini. Guys, let's support. To support.
Chakula basi.
Tuweze toka, tutatoka aje kama hatujapata fare na kwenda.
Chakula. Maji chakula. Msiponipe maji nipeni chakula. Maji. Chakula.
We.
Maji.
Tycoon. Eh? Hey, kuja tusaidiane man. Elvis, tulia tu kwanza. Tulia tu tafadhali. Tulia, unaletewa chakula.
Mombasa.
Tulia, tunaenda. Ndio tunatafuta support.
Mombasa.
Tulia tu.
Mombasa.
Tulia tu hapo.
Mombasa.
Tulia tu hapo Elvis. Tafadhali.
Charles, Mombasa.
Tulia. Wacha maneno mingi.
Mombasa. Nenda Mombasa.
Tulia. Tulia.
Lazima tuende Mombasa.
Tulia.
Mombasa.
Tulia.
Mombasa. Mombasa. Mombasa.
Tulia.
Mombasa.
Tulia hapo.
Mombasa.
Tafadhali Elvis, tulia tu.
Mombasa.
Tulia.
Mombasa.
Ni sawa tunaenda, tulia.
Mombasa.
Tulia.
Mombasa.
Elvis, tulia.
Bwana ulipiga jomba.
Tulia.
Mombasa.
Tulia. Tulia tu tafadhali. Tafadhali tulia man.
Mombasa.
Tunaenda.
Mombasa. Mombasa.
Wacha maneno mingi, tulia.
Mombasa.
Mwalimu toa nje.
Hapana.
Mtoeni nje.
Hapana. Hapana, hapana.
Mtoeni nje basi.
Elvis man.
Mtoeni niende Mombasa.
Tulia tu.
Nitaenda, Mungu atanisikia Mombasa.
Tulia. Elvis, tafadhali tu tulia.
Mombasa. Mombasa.
Tulia.
Mombasa.
Nakuomba tu tulie. Tunaenda.
Mombasa.
Unajua anazingiza baridi kushinda unalala na hivi chini. Elvis amka.
Chanae.
Anatuwekelea kwa
Ah, chanae.
shida nani baridi.
Achana na yeye. Alice, thanks for your support. Naona baraka yako. Mungu akubariki sana.
Mradi anatema mate.
Irongo, unasikianga ama hausikiangi? Eh?
Sikia.
Eh, acha maneno mingi. Asha, thanks for your support. May God bless you.
Neno la mwisho, wakati umewadia wa kuondoka. Naondoka, ila sikizeni hili la muhimu. Uongozi hutoka juu mbinguni. Authority comes from God. Ofisa niliyewapa atawasaidia kwa kila jambo. Kibarua chenu ni kimoja, mpigieni mtumishi wa Mungu Jomba, mwelezeni yote. Siyajui kama ataitikia kukubaliana nanyi. Nguvu nilizompa na nguvu alizopewa kwingine, hapo kwenye mtihani.
Sasa hivi msimwamini yeyote. Kama ni mapenzi ya Mungu atumie nguvu zitokazo juu mbinguni. Ila kumbukeni ya kwamba mwovu shetani ana nguvu za kutumia zitokazo kwa giza. Uhuru ni wake. Muulizeni kama ataitikia kwenda pamoja nanyi. Akikataa, njia ninayo kwenu. Kuweni mumekusanya sadaka kwangu, kwa kuwa ile si zaka. Kuna tofauti ya zaka na sadaka. Pokeeni yote kwa niaba yangu. Kamtoa mwanangu Yesu Kristo akafa kwa msalaba sababu ya dhambi zenu wenyewe, kwa kuwa kila mwenyewe amwaminie asipotee, ila awe na uzima wa milele. Na Mungu awaokoe, Mungu awalinde. Pigieni, muulizeni jinsi atakavyofanya. Sasa hivi mimi naondoka. Kibarua chenyu rahisi. Mwamsheni ambaye anatumia mwili wake, mwelezeeni chochote. Kibarua chake ni kusema usaidizi tu, na yote yatawezekana. Mungu awe pamoja nanyi.
Nancy, tumepokea your support. Mungu akubariki. Nini Elvis? Ni nini?
Nataka kuamka. Unajua leo nimelala. Unajua niliota tukiwa Kanani.
Ati?
Charles. Uko sawa?
Tulia hapa.
Wapi Tycoon?
Tycoon. Tycoon ako huko.
Yeah.
Ako? Tycoon.
Dada.
Kamera iko?
Kamera iko on.
Amechukua?
Kwenda kuonyesha hizi video.
Kuja kuja Elvis, tulia hapa.
Nani amechukua kamera?
Na si utulie man.
Tycoon uko hapa?
Tuingie tu live bro. Mimi niko hapa man.
Sisi tunaenda Mombasa.
Tuko live, twende Mombasa uongee tu na watu hapo. Wewe watakusikiza, mimi wataona ni kama ni jokes niko nazo.
John, thanks for your support. May God bless you.
Ongea na watu hapo my guy man.
Mungu akubariki sana.
Mimi nikisema watu na kama ni jokes ama ni comedy.
Tuende Mombasa.
Yeah. Saa hii saa 6.
Ama tuende Kanani.
Akikana. Tuende ni Canaan bro. Kwani rada yako leo ni gani?
Mombasa.
Unajua time is running out na mtume alisema tuko na siku 5.
Leo ni Sunday, watu watalala man. Jaribu kuongea na watu wawili, watatu, au usikunywe maji hapa.
Mbona nakataa nikunywe maji?
Man, Elvis.
Na ukijaribu kuchota maji nitakupiga makofi hapo ukiona ni mchezo. Hebu kwanza toka hapa. Toka hapa. Sinakwambia utoke hapa. Uende huko. Unafanya. Hebu toa huyo mtu kwa hiyo tap bro.
Toka hapa kwa tap. Sio unataka kufungua maji Elvis.
Yes, wache ufala utoke.
Imagine unataka kufungua.
Kwani usikii?
Maji sisi Senior Dave analipa. Bora mnakataa nikunywe maji.
Imagine unataka kufungua wewe.
Kwani ni wewe unalipanga maji?
Vile unazoea ufala wewe, unazoea ufala.
Kwani ni wewe unalipa? Usinigonge.
Imagine unataka kufungua.
Usinigonge, kwani maji ni wewe unalipa?
Achana hii maji. Achana hii maji.
Achana nayo ndo.
Maji ni wewe unalipa.
Achana hii maji.
Lazima nikunywe maji.
Hapana, achana hii maji.
Elvis kuja.
Wewe wacha kutusumbua.
Unakataa nikunywe maji kwa nini?
Kuja, kuja, kuja Elvis.
Hebu ingia huko.
Hapana, achana hii maji.
Kuja.
Kwanza.
Unakataa nikunywe maji kwa nini, ofisa?
Wacha maneno mingi, kuja Elvis.
Lazima nikunywe maji mkubwa.
Kuja Elvis, nikukuja nikuelezee.
Wewe toka. Nitakurusha huko.
Wacha kushika tap Elvis. Ni nini usikii?
Man, Elvis unasumbua man. Leo kwani rada?
Kuja Elvis, kuja twende, kuja.
Mimi naona tumtoe nje.
Tulia tu hapa. Kaa hapa. Kaa hapa.
Nataka uko na hii.
Kaa hapo chini. Acha maneno mingi. Tulia, nikuelezee. Iko hivi.
Ndio hii simu yangu.
Mimi niko na simu yako.
Ni yangu.
Najua ni yako. Nipe nikuonyeshe. Acha nayo, acha nayo. Iko hivi Elvis. Tycoon. Tycoon. Kuja. Tulia tu. Hebu kwanza relax dakika kama 5 hivi kidogo. Relax dakika 5 hapo. Tulia tu dakika 5.